Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Ilikuwa ni katika hali kama aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahzanu alqalb wa tadma'u al-ain wala naqulu illa ma yuhibbu Allah ta'ala wa yarda.
Allahumma salli ala Naam. Ndio.
Ukipata taarifa kama hii, moyo unahuzunika kwa mtu ambaye kwako wewe alikuwa ni wa karibu sana, kwamba mwenzangu ndo ameshapata hii safari, moyo unahuzunika.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine kwa msiba unaweza macho yakatoka machozi, lakini hatutakiwi kusema ila yale maneno ambayo Allah atayapenda na kuyaridhia.
Ndio.
Na
Wito au chochote kile kwa kumalizia.
kwa kumalizia, tunatakiwa kufahamu sote kwa ujumla kwamba duniani si mahala pa mtu kujivunia kwamba anaweza kuwa na maisha marefu. Hata yakirefuka maisha, hakuna budi siku moja utaondoka. Kwa hilo tu jitayarishe kama mwenzetu ambavyo katumikia kiasi alichotumikia, muda umeisha.
Asante Sheikh Mselemu. Naam.
Na sisi sasa hivi halafu inaweza kututokezea kilichomtokezea
Asante sana Sheikh Mselemu. Tuko pamoja na tutazidi kuweza kuzungumza kwa huko tunakokwenda inshallah.
inshallah.
Asante.
Huwezi kuingia masubira. Subira hii subira imegawika sehemu tatu. As-sabru miftahu kulla khair, sabr ni ufunguo wa kila khair. Ili mtu lazima awe na subira. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala inna Allaha ma'a as-sabirin, Allah pamoja na subiri. Naomba Allah tupe subira katika miaka michache ambayo tunaishi hapa, anapoenda kwenda time kwa afe waja wema na tuwe na husna khatima. Naomba naye Allah subhanahu wa ta'ala amzuku pepo yeye na mashekhe zetu na wote. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Shukran sana Sheikh. Naomba Sheikh Faridi awakilishe. Hii safu ya mwanzo irudi nyuma kidogo. Safu ya mwanzo irudi nyuma kidogo.
Anadaiwa na ndugu zetu wawili wake, akiweko mjomba wake na mkwe wake Sheikh Ahmad Rashid huyo hapa mbele, akiweko Sheikh Seif hapa, akiweko Sheikh Saleh. Nilivyo na Sheikh Khamis Yusuf tokea wadogo tuko pamoja, wakidaiwa na marehemu basi watajitokeza wenyewe 100%. Kwa hivyo kama yuko mtu ameudhiwa na Sheikh Hamisi kwa niaba ya familia, na kama yuko mtu kaudhiwa na Sheikh Mahamud kwa niaba ya familia, tunaomba wote jamani tuwasamehe maiti zetu na lile deni tumelibeba sisi katika mabega yetu. Nafikiri tumeelewana inshallah. Tunakwenda kuzika inshallah katika makaburi ya Kisutu inshallah. Kama kutakuwa na uwezekano kupata msaada hata msikitini kuwastiri ndugu zetu mpaka kesho asubuhi.
Bado. Wacha usali, wacha bismillah.
Allahu akbar. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghayril maghdubi alayhim. Allahu أكبر. اللهم صل على محمد كما صليت وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك. الله أكبر. ميتنا صغير وكبيرنا ذكرنا وأنثانا حاضرنا وغائبنا. اللهم اغفر اللهم
الله
اللهم
الله.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جئنا شفعاء فشفعنا فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعذبهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك غني عن تعذيبهما فارحمهما رحمة ترحم بها عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. واختم لنا بخاتمة السعادة والرضا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawa wote ndugu zetu katika imani, katika maiti hizi mbili, lakini kwa sababu kuna watu wamekuja kususia kutoka sehemu mbalimbali, kwa wale wanaume ni kwamba maiti iliyohifadhiwa tutaendelea kuimarisha hivyo popote pale tulipokuwa tuna fursa napo. Ameweka wasia kwamba atakapokufa azikwe pale pale, na ndio maana tukatoka sisi Zanzibar tukaja hapa kuja kumsindika ndugu yetu. Tunaomba, hatutaki kuona bid'a yote inafanywa. Tuko pamoja inshallah, eh? Ndio. Jazakumullah khair. Tuchukue maiti tutie kwenye gari tupeleke makaburini.
Sala. Naam, tunaendelea bado naye mwalimu wangu hapa kama unavyojua kudra zake manani na mambo kadha wa kadha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali zaidi?
Alhamdulillah. Vipi nawe?
Alhamdulillah, tuwe pole kwa msiba.
Salama.
Karibu basi, sitaki kukwambia kitu, wewe uzungumze na mtazamaji kuhusiana na msiba huu mzito na namna unavyomfahamu Sheikh Khamis. Karibu sana.
Mimi la mwanzo ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni waja wa Allah na kwake Allah tutarejea.
Naam.
Mimi Sheikh Khamis Yusuf nimeanza kumjua mwaka 1988 wakati akitushajiisha kwenda kusoma katika msikiti wa Sheikh Nasor Bachu Kikwajuni.
Naam. Ndio.
Nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao niko nayo karibu na ni rafiki wa karibu wa kaka, si hivyo, ndiyo mwalimu wa dada zangu. Yani alikuwa anakuja kusomesha nyumbani kwetu, kuanzia marehemu mamangu na dada zangu alikuwa akiwasomesha pale Stone Town.
Mashaallah. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa hivi ni hoteli ya Maromaro, lakini ilikuwa ni nyumba ya Meru Meru, ilikuwa inaitwa hivyo, na tulikuwa tunakaa ghorofa ya tatu pale Unguja.
Naam. Ndio.
Alikuwa anakuja yeye kwa ajili ya kuja kuwasomesha dada, mama na familia kwa jumla.
Ndio. Naam.
Alikuwa na utaratibu kama sikosei, kwa wiki mara tatu, na yeye akawa ananishajiisha mimi niende msikitini kwa Sheikh Nasor kusoma, na nimesoma kwa sababu ya tuseme ya dawa yake kuniambia mimi.
Ndio. Naam. Ndio.
Ziada ya hivyo kumjua shekhe, nimemjua zaidi tulivyokuwa tunasafiri kwenda hija.
Naam. Ndio.
Tulikuwa tunakwenda kila mwaka hija pamoja. Ni mtu ambaye uchamungu wake ni mkubwa.
Ndio.
Ni mtu asiye na tamaa, ni mtu asiyependa kuchukua cha mtu, wala si mwenye tabia ya kukopa na kuazima na hali kama hiyo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Alikuwa akija Dar es Salaam, ana ndugu zake, ana jamaa zake, ana marafiki zake, lakini alikuwa akifikia nyumbani kwangu tokea na kaa Mbagala.
Ndio. Naam. Ndio, mashaallah. Sawa sawa.
Alikuwa hivyo.
Ndio.
Si hayo tu, pia pamoja na jambo jingine kwamba mimi niliwahi kwenda kusoma hutuba katika Masjidi Sunna Kikwajuni.
Ndio.
Sababu ya kwenda kusoma hutuba Masjidi Sunna ni Sheikh Hamis Yusuf aliyenitaka niende nikasome.
Ndio. Naam. Ndio, naam. Ndio.
Hili unaweza ukamuuliza Saidi Gwiji, Sheikh Saidi Gwiji ambaye tunaye
Gai Saidi Gwiji ndio na ambaye tunaye hapa Sheikh Said. Assalamu alaikum. Kuna kitu ananiambia huyu bwana naweza kukuuliza hapa
Sheikh Saidi
Naam, dakika moja kidogo naam, dakika moja.
kuhusiana naam kidogo na
moja kwa moja. Sheikh Saidi ni miongoni mwa watu ambao wapo pale msikitini, lakini pengo la Sheikh Hamis Yusuf sidhani kama anaweza
ndio sasa naam.
Umesikia ile tangazo?
akalibeba.
Ndio, naam. Tuko moja kwa moja Sheikh Farid,
Umelisikia ile tangazo?
Tunakwenda hewani, tuko hewani nyuma.
ahlan wa sahlan. Tuko hewani moja kwa moja. Naam, naam, tayib. Mambo ahlan wa sahlan.
Sawa.
Tayib, naam.
Sasa Sheikh Hamis Yusuf na Sheikh Saidi Gwiji pale msikitini ndo vizingiti, yani ndio misingi ya msikiti Masjidi Sunna.
Ndio. Naam. Misingi ile. Ndio sasa.
Na Sheikh Hamis Yusuf akanivuta mimi pale nikaenda.
Naam. Naam. Ndio.
Hawa wawili Sheikh Saidi Gwiji na Sheikh Hamis Yusuf kwangu ni mihimili ambayo naitegemea.
Ndio. Naam. Ndio. Sawa sawa.
Leo nguzo moja imeondoka, Sheikh Hamis Yusuf, kabakia Sheikh Saidi Gwiji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na maisha yanavyokwenda hatujui, naweza nikaanza mimi ndugu yao kuondoka,
Ndio. Sawa sawa kabisa, maneno mazito.
akabakia mwingine.
Ndio.
Nachoweza kuambia watu, msiba ni msiba wa Wazanzibari, na kama ni msiba wa Wazanzibari, ni msiba wa Wazanzibari.
Ndio, naam, naam. Asante, naam, naam, naam.
Kama ni msiba wa Wazanzibari, basi Wazanzibari sote tuwe pole.
Ndio. Ndio, naam. Amin.
Allah atupe subra.
Amin.
Aliyekufa shekhe wetu tukutane naye Firdausi al-A'la
Amin. Amin.
Allahumma amin.
Amin ya Rab.
birahmatika ya arhamar rahim.
Ya Rabbi.
Sasa mimi nikuache na Sheikh Saidi mzungumze.
Amin ya Rab. Sheikh Saidi, naam, ameyazungumza hapa ya kuwazungumza, lakini unaweza ukaongezea kwa yale ambayo aliyozungumza kwa mtazamaji moja kwa moja.
Naam.
Naam, Sheikh Saidi.
Assalamu alaykum.
Tusogee kwako. Asante.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Ni kweli tumepata msiba mkubwa sana miongoni mwa ndugu zetu, viongozi wetu, mashehe wetu tunaowategemea katika sunna, katika kuhuisha sunna, basi ni Sheikh Hamis Yusuf.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam, naam.
Na kama ilivyozungumzwa msikitini pale, ni mtu alikuwa mwadilifu sana, mtu mpole sana, mtu mtaratibu sana, mtu mtiifu sana, mtu mwelewa sana, mtu alikuwa hapendi matatizo ya aina yote katika jamii.
Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Naam, naam.
Tumepata msiba mkubwa sana kabisa.
Hakika hakika kabisa.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe ndugu yetu makosa yake yote, amfutie dhambi zake zote, na ampokee, amuepushe na adhabu zake zote, na amlaze pale peponi.
Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin. Amin. Amin ya Rabb. Amin.
Ninachowaambia ndugu zangu Waislamu katika imani ni kwamba sunna itaendelea kuimarishwa alimradi bado tuko wanafunzi wa mashekhe zetu, Sheikh Nasr Obachu, Sheikh Saleh Zagari, Sheikh Abdullah Farsi na Sheikh Hamisi Yusufu na Sheikh Awaisu.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam.
Tutaendelea sisi kuimarisha sunna mpaka na sisi tutafikia hatima yetu inshallah.
Ndio.
Wasiwe na wasiwasi wote ndugu zetu katika Ansari Sunna kwamba sunna itaimarika kama kawaida yetu inshallah.
Ndio. Asante sana Sheikh Said.
Pamoja na pengo kubwa tulilopata, lakini alhamdulillah sunna itaimarika tu inshallah.
Ndio. Asante sana Sheikh Said.
Jazakallah khair.
Wa anta kadhalik.
Asante ndugu yangu.
Kila la khairi Sheikh.
Unawe pamoja inshallah.
Haya haya inshallah.
Asante inshallah.
Asante sana, asante asante. Asante.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi.